Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea habari ya kuhusiana na Petman Wakuache kulalamika kwamba Wema Sepetu bana hakuweza kutokea kwenye event yake, na tunafahamu ni marafiki sana, na watu wanaenda mbali na kusema kwamba Petman Wakuache ni mtu pekee ambaye huwa anajitoa sana kwenye events za Wema Sepetu, anajitoa sana kwenye matatizo ya Wema Sepetu, anakuwa naye. Lakini mwisho wa siku yeye alikuwa na shughuli yake hapo ya kufunga ndoa na mke wake, Wema Sepetu hakutokea, na Petman amesikika akilalamika sana kwamba alimfuata Wema Sepetu akamwambia, bana, mimi nina shughuli yangu siku fulani. Wema Sepetu akamwambia, bana, mimi nilikuwa nahitaji nguo ya hivi. Petman akamwambia okay, haina shida, hiyo nguo mimi nitakugharamika. Akaleta mafundi wakampima Wema Sepetu akiwa nyumbani kwake, wakamshonea nguo, Petman akalipa kila kitu, lakini mwisho wa siku inafika siku ya tukio akiamini Wema Sepetu atakuwepo, lakini hakutokea. Hicho kitu kikawa kimemuuma sana Petman Wakuache, kikamkelesha sana, akakeleka mno. Kwa hiyo analalamika, na hiyo siku hiyo Wema Sepetu hakusema chochote, na ikaonekana Wema Sepetu alikuwa na marafiki zake sehemu akienjoy akila bata. Akaja akamwambia kwamba Peti anasema kwamba nikaamini kwamba Wema Sepetu ni rafiki yangu, lakini sio rafiki yangu wa muhimu. Yaani sina umuhimu kwake, kwa sababu kama ningekuwa na umuhimu basi asingeacha kutokea kwenye shughuli yangu. Akawa analalamika kiasi hicho. Sasa Kalima Story hapa ameweza kuchukua hiyo voice note ya Petman akaja akaposti na akaja akaandika ujumbe hapa, anasema kwamba kwa uchungu kabisa, msikieni Petman Wakuache akilalamika Wema Sepetu kutokwenda kwenye shughuli yake. Jamani jamani, ila Wema kwa nini lakini anafanya hivyo? Hadi na nguo kashonewa, lakini bado tu hakutokea kwenye shughuli. Wanasema Wema siku hizi ana nyama, anaogopa mpaka kwenda okay. Wema siku hizi hana nyama, anaogopa kwenda kwenye mikusanyiko ya watu wengi, anaona aibu. Wanasema Wema naye ana roho mbaya, ndio maana amedoda wenzie wote wanaolewa na kupata watoto. Jamani. Nasema true kabisa. Yaani huyu mwanamke siku hizi ameshakuwa wa ovyo sana. Anapenda ajadiliwe kama hivi. Sasa umeshonewa hadi na nguo, umeomba wewe mwenyewe aina ya nguo unayoitaka. Mtu amekugharamikia kila kitu, lakini kwenye shughuli yake unashindwa kutokea. Halafu hutoe hata sababu ni kwa nini haujahudhuria. Upo tu kimya. Okay. Wanasema kwamba jamani, msimlaumu Wema, roho inamuuma. Je, kama alitaka amuoe yeye? Yes, of course kuna comment ambayo pia nimeona ya hivi kwamba Wema Sepetu, Petman anamchukulia Wema Sepetu kama rafiki, lakini huenda pia Wema Sepetu yeye anamchukulia kama vile mwanaume ambaye anampenda, anamhitaji kimapenzi. Kwa hiyo unapokuja kumpa kadi mtu ambaye anakupenda kimapenzi, kama njoo uone mimi nafunga ndoa na mwanamke wangu, kwa hiyo anajisikia vibaya. Huenda Wema Sepetu anajisikia vibaya kwa sababu anampenda Petman Wakuache. Unasema kwamba wanamtumia sana Wema, harusi imeshindikana kukiki, inabidi Wema abusti. Why Wema hataki tena shobo, amepunguza watu. Yaani mtu hataki, kwani lazima jamani, mbona harusi ilikuwa bomba tu, japo haikuvuma lakini ilikuwa bomba babu kubwa bila Wema. Kwa lazima Wema awepo. Ilikuwa fresh tu bana, hata kama kutokea, ila shughuli ilikuwa ni poa sana. Wasema Peti naye akili yake jitu alijishughulishi nawe umeling'ang'ania tu. Achana naye kabisa huyu Wema Sepetu, hana msaada wote kwako. Unasema kwamba Peti, okay, nimerudia. Unasema wewe ulimchukulia ndugu, labda mwenzio alitaka umpelekee moto, halafu yeye unasema kwamba yupo busy na dogo janja, utamwambia nini? Hivi wewe unajua penzi jipya Peti, wewe lina penzi jipya lina nguvu sana, pole sana isee. Unasema kwamba Peti naye atulize komwe, kwani mbona Wema hajaenda na shughuli ishapita, si atulie apambane na hali yake na mke wake. Ya nini yote kuja mitandaoni kwanza kulalamika kwamba hakutokea? Wasema sio yeye, ni Chibaba kamteka, kwa hiyo alishindwa kuja kwa sababu ya Chibaba Whozu. Kwamba Petman bana usimlaumu Wema Sepetu, lakini kumbuka Wema Sepetu pia ana mwanaume wake, inabidi sometime amsikilize mwanaume wake anataka nini. Labda kwa siku hiyo ndo Peti ana shughuli, lakini Whozu pia alikuwa na mhitaji Wema Sepetu kwa kipindi hicho, kwa hiyo akashindwa kutokea. Japokuwa Petman anasema kwamba hiyo siku alikuwa na marafiki zake sehemu anaenjoy, yupo kwenye party. Kwa ameshindwa kuja kwangu ambaye nimemgharamikia, anaenda kwa marafiki zake wengine. Kwa hiyo mimi sina umuhimu kwake. Huyo anasema kwamba Wema mnafiki, japo anajisemesha hapendi urafiki. Pole kaka, alikuwa anamuonea chibaba, ha? Alikuwa anamuonea chibaba wake, utazani atakufa naye. Wasa kwamba Wema tangu shepu yeyuke siku hizi haendi kwenye mashughuli kabisa, maana hata hapendezi kabisa. Nasema hizo roho ziliwekwa ndani ndani na sababu wacha kujipendekeza kwa binadamu yeyote, ila kweli kabisa ni marafiki wakubwa. Kama kwenye msiba wa Mama Petiti hakwenda, harusi tu ndo aje. Tunatakiwa tujue aina ya marafiki tulionao. Kumbuka kabisa kwenye msiba wa mamako mzazi hakutokea, halafu leo hii kwenye harusi ndo ajitokeze. Huyu Wema Sepetu ana kinyongo, huenda hujui ni nini tu. Unasema zambi pole aise. Unasema kwamba we kuwa bize na mwanamke wako, lakini huyu mwanamke sio rafiki, achana naye kabisa. Huyu anasema kwamba maskini, pole Peti, kuwa rafiki na mimi kakaangu. Unasema huyu naye na harusi yake lidoda atupishe bana, pita kushoto. Sasa PETMAN wakuache, jishughulishe na wanaokujali, wasiokujali achana nao na maisha yanasonga kama kawaida. Wanasema PETMAN achana naye huyu mwamba. Wewe hujui tu jinsi gani anapitia magumu. Ateseka huyu, hana hata pesa ya kula, kwa hiyo ni lazima awe na hasira za hapa na pale. Wasema kwamba wewe hujui tu Wema kakasirika kwa nini uoe na yeye yupo azidi kuchina tu. So ni roho ya husda tu imemjaa. Don't blame too much bro. Kikubwa shughuli ilienda poa na mambo yalikuwa fresh kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu wa kulalamika kiasi hiko. Kwamba kuna umuhimu kwa sababu shughuli ilikuwa poa. Wasi kwamba hey, sauti ya PETMAN analalamika, akamshonea mpaka na nguo Wema Sepetu na hajatokea kwenye shughuli. Maskini, pole sana PETMAN, kwa sababu umegharamika, lakini ndo hivyo, walengwa uliokuwa unataka watokee hawajatokea. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani jamani, kuhusiana na hilo swala ambalo limeweza kumtokea PETMAN wa kuacha kutoka kwa Wema Sepetu kushindwa kutokea kwenye shughuli yake. Na alikuwa ameshakubaliana atakuja vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku hajatokea. Inaumiza sana, mtu umemshonea hadi na nguo lakini mtu anashindwa kutokea, alafu anaonekana yupo kwenye event nyingine, kwa hiyo unajisikia vibaya sana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini mimi na mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kabisa na kulike na comment, ili tuende pamoja. Lakini ukishagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja na ukome hakikisha umetani on notification. Tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.